Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatupwa au.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi yunfakhu fi ssuri fata'atuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunajifundisha mambo mbalimbali, mambo ambayo yatatusaidia ndani ya dini yetu na hasa katika mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi ambacho kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa Muislamu ayafanye, mambo ambayo aliyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo. Mambo ya leo ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu yupo katika atahiyatu, yupo katika tahiyatu, namna gani utanyoosha kidole? Katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana kwa kurejea tu ni kwamba ukiangalia hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu kunyoosha kidole katika sala, utakuta zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, mfano ukiangalia katika hadithi ya Wail ibn Hujr radhiallahu anhu au hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, ukiziangalia hizi hadithi utakuta zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti amesema kwamba unakunja hiki kidole cha kwanza na hiki cha pili unakikunja na hiki cha kati unakikutanisha na hiki, alafu hapa katikati panakuwa duara, alafu hiki unanyoosha. Hii ni aina ya kwanza miongoni mwa namna za kunyoosha vidole. Aina ya pili, hiki cha kwanza unakunja na hiki cha pili unakunja na hiki cha tatu unakunja, halafu hiki kidole gumba unakiweka chini ya kidole shahada. Na aina ya tatu, hiki unakunja, hiki unakunja, hiki unakunja na hiki unakunja, alafu kinabaki hiki kimoja. Hizi ni aina tatu ndugu zangu katika imani zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama za kunyoosha vidole. Sasa kuna masala ndugu zangu katika imani ya kutikisa kidole ndani ya sala. Haya masala ndugu zangu Waislamu, kwa kweli baadhi ya sehemu yameleta ugomvi mkubwa. Baadhi ya misikiti watu wamepigana, watu wamenyanyuliwa kutoka ndani ya msikiti wanatupwa nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kunyoosha kidole, kwa sababu ya kutikisa kidole ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, masala ya dini, ikiwa hufahamu uliza. Jambo lolote katika dini kama hulifahamu basi uliza, na usioni aibu ndugu zangu katika imani. Kwa sababu anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba watu wawili wenye sifa aina mbili hawa ni wajinga, na kama hawabadiliki Watakufa katika hiyo hali. Mtu wa kwanza, almustahi, mwenye kuona aibu katika dini. Ndugu zangu katika imani, hakuna kuona aibu kujifundisha dini, hakuna kuona aibu jambo ambalo hujui, mfuate mtu muulize. Mtu wa pili au mwenye sifa ya pili, almustakbir, mtu jeuri. Jeuri, hajui alafu anajifanya kama anajua. Hawa ni watu hatari, ni watu hatari. Ndio wengine wanakuambia mimi katika dini bwana huwezi ukanidanganya, hata kama sikusoma unidanganye. Sasa wewe haukusoma vipi? Mtu akikwambia kitu utajuaje kama amekudanganya? Eti mimi bwana kwa dini hawezi ukanidanganya japokuwa sikusoma. Wewe ni mjinga, haukusoma, alafu mtu unasema eti asikudanganye vipi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo ambalo hujui usioni aibu, uliza mtu, na wala usifanye ubabe katika dini. Mimi nimuulize huyo aka katoto ndio nikaulize aka. Mtu anaona aibu kwa sababu hiyo. Katika dini, ndugu zangu katika imani, aibu weka pembeni. Anasema Bi Aisha radhiyallahu anha wa arda, rahimallahu nisaa al-ansar, Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa Kianswari, Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa Madina. Walikuwa na nini? Anasema ya kwamba walikuwa hawaoni aibu. Aibu haikuwaziwia kujifundisha mambo katika dini yao. Walikuwa wanaenda kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mambo mbalimbali. Ya Rasulullah, nasaluka kadha wa kadha. Mtume, tunakuuliza jambo fulani, inaruhusiwa? Watu wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mambo mazito. Wanawake wanakuja, ya Rasulullah, hivi mwanamke akilala alafu akiota kama anavyoota mwanamume, kwa maana amejikuta amejiharibu, je, nitakiwa aoge? Anasema naam. Mwanamke ambaye amelala akaota kama anafanya mapenzi, akashtuka, akajikuta amejichafua, amejiharibu, inatakiwa aoge janaba. Haya haikuwaziwia kujifundisha mambo katika dini, ndugu zangu katika imani. Vile vile mimi na wewe, jambo ambalo hatujui, tusioni aibu kujifundisha, tusioni aibu kuuliza. Kwa haya masala ya kutikisa kidole, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu wamepigwa. Baadhi ya watu kuna sehemu moja Muislamu kijana alikuwa anasali. Sasa sala magharibi alikuwa amechelewa. Sasa katika raka ya katika tahiyatu ya kwanza akatikisa kidole. Alipotikisa kidole, wale viongozi wa msikiti wamemaliza kusali, wananyanyuka, wanaona huyo anatikisa kidole, anatuletea mambo mapya. Walichofanya nini? Wakamnyanyua, wakamwambia raka ya pili utaenda kumalizia nje. Astaghfirullah. Huku kutikisa kidole ukamalizia nje huko. Kwa sababu gani wanafanya haya mambo? Ujinga ndio ulipelekea watu wafanye mambo kama haya. Ujinga wa Uislamu katika dini sio tusi. Mtu anapokuambia wewe ni mjinga, kwa maana wewe hauna elimu ya hiki kitu, ndio jahil, adamul maarifa. Jahil ni mjinga, na mjinga ni mtu ambaye afahamu kitu fulani. Mtu atapokuambia wewe ni jahil, wewe ni mjinga, fahamu ya kwamba hiki kitu ukifahamu. Kama ukifahamu kinachotakiwa kufanya nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwaulize wanaojua ikiwa sisi hatujui. Mfate shekhe, Shekhe, nauliza, hivi kutikisa kidole ni sheria katika dini yetu ya Kiislamu? Hili jambo la kutikisa kidole, je, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya? Shekhe atakuelekeza, atakwambia naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti ametikisa kidole. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametikisa kidole, mimi nikitikisa kidole, wewe kwa sababu gani uchukie? Kwa sababu gani unitukane? Kwa sababu gani unaambia kwamba ninaleta mchezo? Ninaleta mchezo jambo ambalo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninacheza katika sala. Ikiwa mimi ninacheza, ni kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alianza kucheza katika sala. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kutikisa kidole ni jambo ambalo limethibiti. Sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu anasema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyoosha kidole, yuharikuha, anakitikisa. Ni hadithi ambayo ni sahihi ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo ni sahihi ya kutikisa kidole ndani ya sala. Kwa ndugu zangu katika imani, mfano ukiangalia katika Sunan Nasai utaikuta, na vile vile Sunan Abi Daudi na Musnad Imam Ahmad, kaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah kaitaja. Na kuna hadithi ya Ibn Zubair radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yushiru biisbi'ihi idha daa wala yuharrikuha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama katika tahiyatu alikuwa akinyoosha kidole lakini hakitikisi. Hizi hadithi mbili, hadithi ya Wa'il ibn Hujr na hadithi ya Ibn Zubair radhiyallahu anhuma, mtu ukiziangalia unaona kama zinapingana. Wa'il anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatikisa, Ibn Zubair radhiyallahu anhuma anasema kwamba Mtume alikuwa hatikisi. Sasa wanachuoni wa hadithi wanasema ya kwamba hizi hadithi hazigongani, kwa sababu katika hadithi, mambo ya hadithi, kabla ya kufanya nasikh na mansukhu, kwamba hii hadithi inafuta hii, hii inafuta hii, jambo la kwanza huwa anafanya jamu. Je, hizi hadithi mbili kuna uwezekano ziunganishwe iwe ni kitu kimoja? Naam, inawezekana. Ndio baadhi ya wanachuoni wakaziunganisha, wakasema ya kwamba baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatikisa kidole kama alivyomuona Waili, wakati mwingine alikuwa atikisi kama anavyosimulia Ibn Umar, Ibn Zubair radhiallahu anhuma. Matatizo yanakuwa yamekwisha. Kwa huyu ambaye anatikisa kidole anatumia hii hadithi, huyu ambaye hatikisi kidole anatumia hii hadithi. Wanachuoni wengine wakasema hapana, hizi hadithi mbili tuzifanyie baina an-nafi wal ithbat, kwa maana hadithi ya Ibn Zubairi inakataa na hadithi ya Waili inathibitisha, kwamba kaida inasema almuthbatu muqaddamu ala nafi, kile chenye kuthibitisha kinatangulizwa kuliko kile chenye kukatazwa. Kwa maana tunaitumia hadithi ya Waili ya kutikisa, tunaacha hadithi ya Ibn Zubairi ya kutokutikisa. Almuhim, ndugu zangu katika imani, tuchukue kauli ya baadhi ya wanachuoni kwamba tufanye jamu baina ya hizi hadithi mbili, kwamba wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatikisa, wakati mwingine alikuwa hatikisi. Tukitumia hizi hadithi zote mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo yanakwisha. Matatizo yanakwisha ndugu zangu katika imani. Sasa vile vile kwa tofautiano na chuoni, ni wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyoosha kidole? Wengine wanasema mtu unakaa hivi, unaanza kusoma atahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu wassalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah ndio unanyosha kidole. Hii ni tahiyatu ambayo ameipokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Wengine wakasema hapana, kile kitendo cha kutoka katika sijida ya pili Allahu Akbar unaanza kunyosha kidole. Kwa maana huko atahiyatu lillahi unanyosha, atahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ya nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukiendelea Allahumma salli ala Muhammad, unaendelea unanyosha. Wengine wakasema hapana, kila unapotaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unanyosha kidole. Mfano wakasema kwamba kila ukisema, yani umekaa hivi, atahiyatu lillahi, unarudi wassalawatu watayyibatu wassalamu alayka ya nabiyyu rahmatullahi, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad. Yani kila sehemu ambayo unamtaja jina la Mwenyezi Mungu unanyosha kidole. Kila ukitaja jina la Mwenyezi Mungu unanyosha kidole. Kwa hiyo almuhimu ndugu zangu katika imani, vile vile haya sio masala ambayo yanapelekea watu kuzozana, kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba kunyosha kidole ni mwanzo wa tahiyatu mpaka mwisho. Vile vile baadhi ya wanachuoni akiwemo Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika baadhi ya vitabu vyake anaeleza ya kwamba unaanza kunyoosha katika kalimati tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio unaanza kunyoosha, alafu kila ukitaja jina la Mwenyezi Mungu unaenda unanyoosha hivi. Almuhimu ndugu zangu katika imani, ikiwa utanyoosha moja kwa moja alhamdulillah. Na kama ilivyopokelewa ndugu zangu katika imani ni kwamba katika kutikisa kidole, ukiangalia hadithi ya Wail ni kwamba kidole unakitikisa kinaelekea kibla, kidole unakitikisa kinaelekea kibla. Hii hapa ndio kwenye mguu, kama utatumia mfano ya kukunja hiki kidole na hiki kidole na hiki na hiki ukavikutanisha hivi, alafu unakuwa unanyoosha kidole kinaelekea kibla. Sio kama wanavyofanya baadhi ya watu, mtu anafanya hivi. Hii sijaona katika sunna. Au mwingine anakizungusha. Peleka mbele kibla. Au kama utatumia hivi, sio hivi. Mwingine anaanza hivi, akitoka huko tena anarudi hivi. Mwingine anapiga hivi. Mwingine mara hivi, mara hivi, ni hivi. Unaelekeza kibla ndugu zangu katika imani. Halafu katika sala, ile wakati umefunga sala unaangalia sehemu ya sijida. Ukiwa katika rukuu unaangalia sehemu ya sijida. Na ukitoka sijida ya kwanza unaangalia kwenye sijida. Na ukiwa katika tahiyatu hauangalii sijida, sehemu ya kusujudu, hapana, unaangalia sasa kwenye kidole. Ukiwa kwenye sijida unaangalia hapa, macho yako yanapiga hapa. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ndivyo maswahaba radhiallahu anhum wamepokea kutoka kwake. Na hairuhusiwi kufanya vidole viwili. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mtu unafanya vidole viwili. Ni kidole kimoja. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira anasema anna Abu Huraira raa rajulan yad'u bi isbu'ihi faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahid ahid. Hadithi ambayo kaipokea Imam Tirmidhi na Sahih al-Albani katika Sunan an-Nasa'i. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba bwana mmoja wakati anasali katika tahiyatu alikuwa ananyosha vidole viwili.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, inatakiwa kidole kimoja. Kwa hiyo katika tahiyatu ni kidole kimoja, ndugu zangu katika imani. Ima kama utakuwa unatikisa kufuata hadithi ya Wail au unanyoosha hadithi ya Ibn Zubair, au unakuwa unachanganya sala fulani unakuwa unatikisa, sala fulani unakuwa unanyoosha tu, inakuwa ni vizuri zaidi kutumia hadithi zote za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ni bora kuliko kutumia baadhi ya hadithi na kuacha baadhi ya hadithi hali ya kuwa tunafahamu kwamba zote ni sahihi. Ndugu zangu katika imani, mtu katika kunyoosha unakuwa katika tahiyatu. Katika tahiyatu unasema yale maneno ya tahiyatu. Na maneno ya tahiyatu, ndugu zangu katika imani, yamepokelewa na matamshi mbalimbali na maswahaba tofauti tofauti. Kuna aina ya kwanza ya tahiyatu ambayo kaipokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ambayo kaipokea Imam Bukhari katika sahihi yake, ya kwamba attahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni tahiyatu ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu wa ardahu. Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai tulikuwa tunasema attahiyatu lillahi wassalawatu watayibat wassalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh mpaka mwisho. Lakini alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama tukawa tunasema attahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu assalamu ala nabii. Badala ya kusema assalamu alaika, wakawa wanasema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina mpaka mwisho. Na vile vile katika haya masala wanachuoni wakazozana. Wakazozana vipi? Kundi likasema kwamba inatakiwa watu tuseme tahiyatu kama ni hii ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kama ilivyofundishwa na kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Kwa maana tahiyatu lillahi wassalawatu watayibat, assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii assalamu alaika tunaendelea tunasema Mtume alipokuwa hai na baada ya kufa kwake. Wanachuoni wengine wakasema tunasema kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kwa sababu yeye ndiyo mpokezi wa hadithi, kwamba alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, badala ya kusema assalamu alaika tukasema assalamu ala nabii. Kwa maana atahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu, assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina mpaka mwisho. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu kana kwamba anamili anaelekea katika hii rai ya pili katika hii hadithi Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kwa sababu Ibn Mas'ud anasema tukabadilisha baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni rai ambayo anaitetea sana Sheikh Al-Albani rahimahullahu. Mfano ukiangalia katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba badala ya kusema assalamu alaika ayuha nabiyu, watu waseme assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, kama alivyobadilisha maswahaba akiwemo Ibn Mas'ud radhiallahu anhu arda. Lakini wanachuoni wengine mfano Ibn Uthaymeen rahimahullah wanasema hapana, tunaileta ile ile assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakufa.
Hii ni tahiyatu ya kwanza ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aina nyingine ya tahiyatu ambayo kaipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inasema attahiyatu almubarakatu attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaipokea Imamu Muslim. Hii ni tahiyatu ambayo kaipokea Abdullahi ibn Abbasi radhiyallahu anhuma, kaitoa Imamu Muslim katika sahihi yake. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya Ibn Mas'udi radhiyallahu anhuma, na hii ya pili na Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, atahiyatu zimepokelewa katika matamshi tofauti tofauti, na tutayataja haya matamshi ili kila mmoja awe anafanya tanawu. Wakati mwingine anasoma hii, wakati mwingine anasoma hii, au akiona hii kwake ni nzito basi anasoma ambayo ni nyepesi. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vya mbele tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo au baadhi ya matamshi katika atahiyatu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema insha Allah tutaonana katika vipindi vinavyokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini asisimame.
Asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo,